Eden. Tunasoma mafungu tuliyozoea sana, Mwanzo 2:18. Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ndoa ni takatifu kama ilivyo Sabato, hivyo tunapaswa kuiingia kwa kicho. Bwana Yesu akiwa ndiye jiwe kuu la msingi la kila ndoa. Taasisi hii takatifu ambayo ni ndoa inawahusisha watu wawili ambao ni mume na mke na si vinginevyo. Ninaposema si vinginevyo, kwamba huko dunia imeharibika, watu wanaoana wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni mtu mume na mtu mke ndio wanaofanyika kuwa mke na mume na kutengeneza ndoa ambayo inazaa familia. Tunasoma katika Mwanzo 2 na ule mstari wa 22, neno la Mungu linasema, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Katika ustawi wa familia, kaya ni muhimu sana, maana ndipo familia huishi. Tunajifunza kwa mwanzilishi wa ndoa ambaye ni Mungu mwenyewe kuwa aliwaandalia wanandoa wa kwanza Adam na Hawa bustani nzuri ya kuishi. Hivyo ni mujibu wa kijana wa kiume, ni wajibu wa kijana wa kiume au baba ambaye ni mume kichwa kuandaa mahali pa kuishi familia yake. Kijana, kabla hujaoa, jipange vizuri jinsi familia yako itakavyoishi. Tunasoma Waebrania 13 na lile fungu la 4, ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Mahali pa kuishi, yani kayani, pana mchango mkubwa sana wa kuleta furaha na utulivu wa familia. Mahali pa kuishi pawe penye kuvutia. Mama ahusike katika kutengeneza mazingira mazuri ya kuvutia, hata namna ya kupanga hiyo nyumba. Wanaume wanaweza kutengeneza house, lakini home anatengeneza mama, anatengeneza mwanamke. Urio anaweza kutengeneza house, lakini mimi ndiye ninayemtengenezea home, a sweet home, ili enjoy maisha. Wakati nakuwa nilizoea kuona kwamba nyumba za Waadventista wa Sabato ndizo nyumba nzuri zinazovutia. Ukienda tu kwao, wakati mimi nakuwa, ukifika nje utajua kwamba hapa wanaishi watakatifu wa Mungu. Siku hizi ni kinyume kabisa. Unaweza ukalakiwa na nyasi nje kana kwamba wanataka kuandaa nini ile utalii wa nyoka. Yaani nyumba ya Mwadventista, mama yupo akitoka amechana nywele amebana, utapenda. Lakini hiyo nyumba huku hata nje tu hakufananii. Unaonaje ukitengeneza mazingira mazuri? Mimi huwa najiambia nitengeneze mazingira, mume wangu akirudi uchovu wote uishe. Yaani akikaribia tu hivi nyumbani, akiingia hivi getini, uchovu uishe kwa mazingira yaliyoko ya nyumbani. Kabla hajaniona mimi, akiona mazingira, uchovu wote kwa heri. Hivyo ndivyo tunavyopaswa kutengeneza mazingira yetu. Nyumba, mahali wanapoishi watakatifu wa Mungu, pavutie. Angalia wewe nyumbani kwako sasa. Halo, nenda nyumbani kwako ukapaone. Umepaona? Umeona palivyo? Unaandaa watu hawa wanakuja kutembelea kuona nyoka eh? Mungu wetu amekusudia ndoa zetu ziwe mbingu ndogo hapa duniani. Magomvi na migogoro sio mpango wa Mungu, bali ni mpango wa Shetani. Tunasoma Waebrania 12 na fungu la 14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Watu wengi hawaelewi hili fungu. Biblia inaposema tafuteni tena sio kuwa tuna amani, tafuteni kwa bidii, kuonesha kwamba kuwa na amani sio rahisi, sio lele mama. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Inamaanisha mke wako Kuboja, mke wako na yeye ni mtu.
Mama Kuboja, mume wako na yeye ni mtu. Watoto wetu nao ni watu. Sasa kuna watu wengi anacheka na watu wengine vizuri, katabasamu katamu, ila hilo tabasamu mumewe hajawahi liona, mkewe hajawahi ona hilo tabasamu, ila kwa watu akiimba kwaya utampenda, yani utasema mwanamke si yule. Akienda kwa mumewe sasa ananuna manuno yote anayo. Kuna mnuno wake mumewe akitokea tu kwenye kona, mnuno unakutana na mume kule kwenye kona. Kwenye makambi ya mwaka huu, shindwa kwa jina la Yesu. Tunapanga kwenda na familia. Mimi binafsi ninaenda na familia yangu kabisa, ninaenda na familia yangu. Na hivyo kama ungeruhusiwa kuona magoti yangu, ungeona sigda zile ambazo Waislamu zinakaa hapa. Nasugua magoti ili Bwana atengeneze mume wangu, atengeneze watoto wangu, atengeneze uzao wangu, wajukuu wangu, ili twende nao mbinguni. Kwani yeye Nuhu aliwezaje kuokoa wale? We unashindwa, una nini? Waswahili wanasema kwa msaada wa Mungu tunaweza. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Watu wa Mungu, tunamsubiri Yesu arudi kutuchukua nyumbani. Kwa nini magomvi bado yapo nyumbani? Kuna nini? Yaani mimi hapo huwa sielewi. Kuna nini? Kwa nini bado mnagombana? Mnagombana kwa sababu gani? Unajikwaa mahali fulani padogo sana. Hukuolewa na mtakatifu. Hukuolewa na malaika. Hukuoa malaika. Kukukosea ni sawa. Yeye ni mwanadamu, ndio maana anakosa. Yesu hajamalizana naye, bado anamtengeneza. Unajua kuna kitu hujui. Mungu alikuona wewe na yeye huyo mwenzi wako huyo mnaendana. Umesahau kwamba wakufanana naye. Kwa maneno mengine unafanana naye. Yaani kwa maneno mengine wewe na mkeo, wewe na mumeo ni pipa na mfuniko. A suitable, yani kitu kinachofiti. Jamani, si kuna screw zile, kuna mahali haziingie, unatajiwa namba 10, sijui namba ngapi. Sasa Mungu aliona wewe hiyo namba, la sivyo uling'ang'aniza. Na hapa ndipo tutazungumza na vijana. Kijana, usikosee kung'ang'aniza mahali ambapo hiyo screw haitafunga. Unaweza ukapata screw haliingii pale kubwa. Uking'ang'aniza unaingiza unaingiza. Ndio nawaambia vijana, wewe fanya urafiki na Mungu wa mbinguni aliyeumba hawa watu, ndio anajua mwenzi wako nani. Hebu nifikirie mimi kama ningepata mtu yeyote. Hivi kweli mimi ningefiti kuwa Deborah Urio? Kwani wamekuona wewe? Hey, kila siku ukae nyumbani. Hey, lakini mume wangu ananiambia nenda mtumishi wa Mungu. Na ninafurahi mume wangu ananiita mtumishi wa Mungu. Nenda mtumishi wa Mungu. Unafikiri najisikiaje kuitwa na mume wangu mtumishi wa Mungu? Najisikia vizuri kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Kama mume wangu ameona mimi mtumishi wa Mungu, natembea kifua mbele kwenu. Alafu wewe unakazana kuimbia sisi, uimbii mmeo nyumbani. Nyie wavulana, vijana wetu sasa hivi, ndoa za sasa hivi ni balaa, hazikai. Lakini tatizo ni nini? Hawataki kufumba macho, tutaona, lakini wanachukua ubavu sio wake. Mungu ndiye alitoa ubavu. Kwa hiyo Mungu ndiye anajua ubavu wa mtu fulani uko wapi. Mimi akatoa Arusha akapeleka Morogoro, tukakutana. Pipa na mfuniko, tunaishi miaka 35 kwa raha zetu. Pipa na mfuniko safi kabisa, ukichukua ukifunika, tunaenda. Sasa wewe ukipata oversize, kitaka kuingiza ule ubavu pale Mungu alipotoa, litakuwa linachoma, halikai. Ndio yale magomvi kwenye ndoa nyingi, lili ubavu kubwa. Yaani li mwanamke linamchoma mumewe mpaka mwanaume anaona dunia yote sijui afanyeje. Lakini kuna mwanamke kaubavu ni kadogo, mwanaume kila akijaribu kufitisha hakakai, kanapwaya. Kila kitu kama unavyoona wewe baba, kama unavyoona. Sasa kama unavyoona pale unafanya nini wewe? Sikia watu wa Mungu. Mungu wetu amekusudia tuishi kwa furaha nyumbani. Na ndio sasa anamwambia mwanaume, ananiambia mimi mwanamke, nitafute kwa bidii. Yaani nitafute kwa bidii.
Katika dunia hii ya leo, kwa ajili ya kuongezeka maasi, ndoa na familia nyingi zimejaa magomvi, huku wanaliitia jina la Bwana. Wasafiri wa mbinguni, tuepuke magomvi. Timotheo wa pili 2:24, neno la Mungu linasema, tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu. Mbona we baba umvumilii mkeo? Ila ukisimama hapa sasa, mzee wa kanisa, waacha kabisa. Yaani watu kule wanasema jamani, mama fulani ana bahati, ila nyumbani gubu kama lote. We baba wewe, vumilia, mvumilie mkeo, hajakamilika, endelea kumuombea. Tuombeane nyumbani, tuvumiliane. Ni lini ulifunga kwa ajili ya mumeo, kwa ajili ya mkeo? Ni lini? Hufungi kwamba anaumwa, unafunga ili Yesu amtengeneze. Mbona hatufungi? Ila mume akifukuzwa kazi unafunga. Funga ili Bwana amuandae muende wote mbinguni. Vijana au wachumba wengi huanza magomvi hata kabla hawajaoana. Hiyo sio dalili nzuri kwa ustawi wa ndoa mnayoenda kwenda kuianzisha. Unajua, ninashughulika sana na ndoa. Ninapododosa watu wale wanaoleta mezani kwangu magomvi, ukifuatilia unakuta magomvi yalianza kabla hawajaoana. Sasa kama hamjaoana mnagombana, yaani wakati wa switi switi nyie mnagombana. Sasa mkishaoana itakuwa nini? Halafu huwa nawauliza wanaume, yaani huyu binti mpaka anakujibu, yaani umeanzaanzaje? Hivi wanaume, eti wanaume mlioko hapa, hivi mpaka mke wako anakujibu jibu, yaani mmeanzaanzaje? Mnaweza msielewe, lakini simjibu Urio, sijawahi miaka 35. Sijawahi. Kwa nini? Amemtengenezea mfumo wa kutokumjibu. Ametengeneza mfumo mwanzo kabisa. Samaki mkunje angali mbichi. Wanaume huwa nawaambia wanawake tuna tabia moja ya ajabu sana, ndio maana mmeambiwa muishi na sisi kwa akili. Yaani usipoishi na sisi kwa akili utateseka. Sisi huwa tuna tabia, unatingisha kiberiti, unakuta njiti moja inalia chwaka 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 chwaka, kwisha habari yako. Sisi tunatakiwa ukitingisha kiberiti kiwe kimefanyaje? Kimejaa njiti zote. Amuelewi nyewe wanaume. Nyewe mnafikiri sisi tunatakaga wanaume laini laini? Hapana. Waulizeni wanawake watawaambia. Mimi nawasemea. Sisi tunataka mwanaume ambaye mwanaume. Sawa eh? Yaani baba fulani, lakini na yeye huku rohoni unasema yeye hapa nina mwanaume bwana. Sasa mwanaume laini laini wawili mtakaje ndani ya nyumba? Na ndio maana ndoa zetu namna gani? Sio tamu. Sikia. Mimi wanasema hivi, kama mfumo wa wazazi wetu ulikuwa unaitwa mfumo dume mbaya, basi bora urudi ili tuwe na amani na ustawi wa familia. Kulikuwa na ustawi wa familia kwa sababu kulikuwa na wanaume nyumbani. Unataka kuleta ajenda, unajiuliza mara kumi kumi hivi naanzaje? Unaanza unasema mimi mume wangu amezoea ananiambia kuna kitu nataka kusema Haya sema. Yaani wewe mke wako anakuchukulia poa mlivyochumbiana, umejidharaulisha. Halo, wanaume mpo? Simama. Sawa, wewe tembea kifua mbele, wewe ni mfano wa utukufu wa Mungu. Biblia inasema mwanaume ni mfano wa utukufu wa Mungu, ni kichwa, sio mtu mdogo. Ndani yako kuna utawala, huko ndani upo, Mungu ameweka, na ndiyo maana una ego ambayo mwanamke hiyo ego anayo, na ndiyo maana kamama kanakojitutumua ndoa haikai. Waswahili wanasemaje? Mafahali wawili hawakai nini? Zizi moja. Ndoa ambayo inastawi ni ile ambayo ina mume na mke. Zile ambazo zina wanawake wawili hazikai, zile ambazo zina wanaume wawili hazikai. Kwa maneno mengine, ili ndoa istawi wa mama inahitaji a woman, a well organized man. Nyumba ya hivyo lazima istawi. Lakini nyumba ambayo ina mani wawili, kuboja man, mkewe man, hamna. Ni lazima kale kamama kawe a well organized man. Kila kitu kiko organized. Hello, ni mwanzo wa masomo yetu.
Si umwalike na mwenzako basi, labda atapona. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina. Haya, simama tuombe. Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, wewe Mungu tunayekuabudu na kukutumikia, watoto wako wameacha shughuli zao, wamekuja kuketi hivi wakusikilize. Baba, tunaomba watumishi wako wote tutakaonena, tutatumia lugha ya kibinadamu. Tunaomba uwezo wa Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli. Kila neno litakalotamkwa hapa likawe mbegu njema itakayozaa matunda ya wokovu. Bariki mkutano huu, ponya magonjwa yetu ya kimwili, ya kiroho, ya kiuchumi, ya kijamii. Tupe amani ile uliyotuahidi. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba na kuamini. Amina.